Hatutakubali ujinga tena. Leo watu wanaogopa kumtaja Raila Odinga eti kwa sababu ukimtaja Raila Odinga utaenda nyumbani. Wallahi thumma wallahi, niko tayari kwenda nyumbani, lakini upumbavu hatutakubali hapa. Tuko pamoja? Ni rero si rero? Ni rero si rero? Safari hii dawa ya wajinga tuko nayo. Leo nasikia wameita wazee wetu katika ukumbi wa Sheikh Zayed. Nimepita hapo asubuhi, wazee wamekaa pale nje foleni, wanapewa shilingi 1000 moja ya kununua kaimati, wakiambiwa sisi tunataka serikali ya kutuunganisha. Kwani sisi ni wachawi tunataka serikali ya kututenganisha? Hiyo azimio la umoja ni azimio la mtu mmoja na watazimia wao. Mko tayari? Isiwe Wamijikenda munakuja hapa ni kana kwamba hamuna watoto, ni kana kwamba hamjazaa, ni kana kwamba nyinyi ni maskota ndani ya pwani. Kila siku munapangiwa serikali. Safari hii wazee wetu wametuzaa, wametulea, wametuelimisha. Safari hii tuko nao sako kwa bako hadi pwani iwe huru. Walikuja hapa 2013 wakasema mkitupatia kura hii pwani yenyu itakuwa Dubai. Tukaamini na tukasema kweli tutakuwa Dubai. Walipoingia uongozini, badali ya pwani kuwa Dubai imekuwa Kariokoo, uchafu, shida, dhulma, ukiukaji wa haki za binadamu. Badala ya kutupeleka Dubai, leo mumefanya mji wetu uwe Kariokoo. Tukawasamehe, tukafunga macho, tukasema tujaribu ya pili 2017. Wakasema mkitupatia ushindi tutaenda Canaan. Badala ya kwenda Canaan, wezi wakubwa wakachukua bandari yetu. Leo sisi wabunge hatuna nguvu ya kusema vijana wetu wapewe kazi katika bandari hii, kwa sababu wanaiendesha kama mali yao. Katiba ya Kenya inasema 70% ya rasilimali za kaunti ni za wenyeji wa kaunti. Ukiingia katika ile bandari unapata mtu wa kaunti hapa? 70% ni lazima iwe yetu. Kwa sababu mimi sijaona Mijikenda Kisumu, yeye ndio waziri wa ardhi huko. Mimi sijaona Mijikenda Central, yeye ndio waziri wa nini. Mimi sijaona Mijikenda Garissa. Kwa hivyo vile wanavyocheza ndivyo tutakavyocheza hapa. Barabara ya reli imejengwa, tukadhani ya kwamba ni neema, kumbe ni barabara ya kupeleka mizigo katika boma yao. Leo railway inatoka hapa inaenda mpaka Naivasha, sio kusaidia watu wa Naivasha, bali imeenda katika shamba ya mtu mmoja kumsaidia yeye na familia yake na kizazi chake. Katika bunge la taifa nilisimama nikitetea bandari ya pwani, nikiomba signatures ya kumfuta kazi waziri wa uchukuzi James Macharia. Mungu akanijalia nikafikisha. Lakini wabunge wenyu wakasimama na kunitusi, wakasimama na kusema watu wa pwani ni matajiri. Watu wote wa ODM, wabunge wote wa ODM katika bunge la taifa wakaambiwa na Raila Odinga, hiyo signature ya Mohamed Ali msikubali. Na kama alivyosema Junet, wao ni ng'ombe, ng'ombe zote zilikataa kutia sahihi. Bandari ya pwani ikaenda. Waloimiliki ni nani? Katerina, huyo mnayemuita Alikiba amechukua berth 7 na 8. Raila Odinga amekatiwa yake, Uhuru Kenyatta ako na yake. Bandari ya pwani inaendeshwa na watu watatu.
Abdulswamad ana kibanda hapo kando cha familia, ndio sasa hivi wanataka kumfunza. Leo Mombasa imesalia mahame, hakuna lolote. Watoto wetu wamesalia kuwa mazezeta. Leo hakuna serikali inasimama na kupiga dawa za kulevya vita, kwa sababu wao ndio wanauza.